Huyu ni dada wa kazi, hana ndugu wa karibu mjini, kaacha familia huko kijijini. Wao pia ndio wanamtegemea. Hawezi kurudi mapema, hawezi kurudi bila pesa. Mbegu za shamba je, nani atanunua? Unamharibia wewe kwa tamaa. Unajisemea kila ukimwona, nitampata tu nikitaka, huyu ni wangu nikiamua. Kwani si nampenda sana? Kweli unampenda sana? Je, uko tayari kubeba lake jukumu? Ana mdogo mwenye hitaji la kusoma. Vipi ukimfukuzisha kazi kwa mimba? Ndiyo una kazi, kazi yako, lakini hiyo kazi si yake. Utaweza kumlea na familia? Maana ndoto ushamkatishia. Baba yake ni mzee sana, mama yake mkulima tena. Elimu yao darasa la saba. Kilimo ndio walichorithishwa. Baba mume wa mwajiri wake. Tafadhali usimharibie kazi yake. Hifadhi tamaa, si kwa ajili yake. Mtunzie na umpatie mke wako. Kaka mwenye bodaboda, huo ni usafiri wako, pia ni ofisi ya kipato chako. Mwache dada atafute naye chake. Nawe dada wa kazi, chunga mdomo na tamaa. Ndiyo, uliletwa mdogo kiduli. Mji unafunza na kujutisha. Dada wa kazi, nasema na wewe, fanya kazi. Neema iache iwe, achana na tamaa, utaumbuka. Waajiri wengi hawataki, fumbuka. Tulia, utunze wazee wako, ila manyanyaso ya mabosi ondoka. Usisubiri yakufike ya moto na vipigo, hapo si mahala pako, toka. Bahati uloandikiwa haitakuacha, ila ya muhimu kuzingatia. Ishi vizuri, wengine mabosi bora husaidia kielimu na ufundi kama utataka. Lako muhimu kushika kilichokupeleka.